Naam, tunasalia bado mkoani Geita. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Igulwa wilayani Bukombe mkoani Geita wameiomba serikali na wasamaria wema kusaidia kuchimba visima virefu vya maji safi, ikiwa ni njia mojawapo itakayosaidia kukabiliana na tatizo la ukosefu wa maji safi. Wakazi hao wamekuwa wakikabiliwa na tatizo hilo kwa zaidi ya miaka 10, hadi hali inayosababishia usumbufu wa kufuata huduma ya maji nyakati za usiku. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka wilayani Bukombe.
Ni baadhi ya wananchi wa kijiji cha Igulwa wilayani Bukombe mkoani Geita wakipaza sauti katika moja barabara inayoelekea katika kijiji hicho kutokana na adha ya tatizo la maji katika kijiji hicho kilichopo pembezoni mwa makao makuu ya wilaya hiyo. Baadhi ya wanawake wanasema wenyewe ndio hukumbana na adha hiyo, kwani huamka usiku wa manane kufuata huduma hiyo ya maji safi.
Yaani maji ni ya shida, tunaamka saa 8 za usiku tunakutana hapa na wachawi mpaka tunakimbia mandoo tunaacha hapa. Jamani, mtusaidieni maji. Mpaka wachawi tunakutana nao saa 7 za usiku, na ukija hapa maji unayakosa.
Tunahangaika na watoto mgongoni, hatupati maji. Yaani tangia saa 10 saa 9 tuko hapa tunasubiria maji, mpaka sasa hivi hatujapata maji.
Lakini mwenyekiti wa kijiji hicho Juma Ali anasema jitihada kadhaa zimefanyika kutatua tatizo hilo.
Tuliitisha mkutano wa kijiji, tukakaa tukajadili, tukaafiki kuchimba kisima kwa kushirikiana pamoja, lakini hatuna vyanzo vya maji.
Katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na viongozi na watendaji wa halmashauri hiyo, tatizo la maji likatolewa ufafanuzi na mhandisi wa maji Aaron Swai.
Serikali kwa kuliona hilo, mwaka huu wa fedha 2017/18 imepanga kujenga mtandao wa maji safi na salama kwenye kata ya Igulwa ambao utahudumia watu zaidi ya 18,000. Kwa maana hiyo tutakwenda zaidi ya 81% ya wakazi wa kata ya Igulwa.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge nishati na madini Doto Biteko anasema umefika wakati wa rasilimali za nchi zitumike kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo tatizo la maji.
Hizi rasilimali ambazo Mungu ametupa Watanzania zitunufaishe sisi Watanzania. Haina maana tuna madini mengi ya dhahabu yako chini ya ardhi, lakini yanachimbwa na Wakanada yanakwenda Ulaya, wakati wananchi wa Bukombe hawana maji ya kunywa. Nimeona ndoo za maji mlizonionyesha hapa, ilikuwa ni salamu kwamba kuna tatizo kubwa, lakini tujiulize, je, ni kweli Tanzania ni maskini kwa kiwango hicho?
Kutoka hapa wilayani Bukombe, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.